Kwa kukabiliana na athari za janga la mafuriko mjini Embu.
Hii ni baada ya wamiliki wa takriban majumba 24 kutoa lalama zao baada ya nyumba zao zenye wapangaji takriban 100 kusombwa na maji.
Vilevile mtazamaji, watoto wanaosoma katika shule ya msingi ya Gatondo sasa wanatakiwa kutumia njia mbadala kama njia ya kujitahadhari, kwani njia ya kawaida imefurika maji.
Takriban wakazi 100 wa Embu wamelazimika kuondoka kwenye makazi yao na wengine kulazimika kuishi katika mazingira yasiyo safi kutokana na maji ya mafuriko yaliyochafuka. Jane Kivuti, mkazi wa Embu, anasema inabidi kubeba maji kila asubuhi na jioni kutoka sebuleni mwake, kwani maji hufurika nyumbani mwake kupitia nyufa za kuta ya nyumba yake.
In the houses, it is very uncomfortable because there is water in the houses. There are a lot of mosquitoes and a lot of, the water is very dirty. It is mixed with sewage, so it's really very difficult. The water is actually seeping into my living room.
Hata hivyo, mkulima wa mifugo Joseph Ndereva anasema kuwa walishauriana na mtaalamu ambaye alipendekeza uzinduzi wa mitaro na mabomba yatakayotumika kumwaga maji katika mto ulio karibu, huku akiomba serikali ya kaunti na ya kitaifa kuwasaidia kutatua jambo hilo.
Now requesting, na sijui kama imekuwa ndio slogan ya Wakenya, when you're in problems sote tunaombanga usaidizi. Na tunaomba kwa sababu the government is there to help us. That is why we put a government in office. So we are requesting the government, either the national government, the county government, if they can team up together, waone shida yetu, watusaidie.
Rachel Mate, mkaazi, alidai kuwa kuishi katika mazingira hayo kumefanya familia yake kupatwa na mafua. Vilevile ameeleza hofu yake ya kufungua madirisha yao ili kupata hewa safi, kwani hewa iliyo nje ni chafu kutokana na mchanganyiko wa maji ya mvua na maji taka.
Sango tumekuwa tumeshika homa, tumepatwa na homa nyumba yote, tukapambana nayo, inaisha ikirudi kwa sababu tunakaa in the same environment. Hiyo maji ni maji chafu, iko na sewage, so tunaishi kwa environment very unhealthy.
Wakazi hao wameeleza kwamba mwisho wao kukumbwa na tatizo kama hilo ilikuwa mwaka 2020 ambapo ilikuwa kwa kiwango kidogo. Aidha, wameitaka kamati ya usimamizi wa majanga ya kaunti hiyo kutoa suluhu dhidi ya mafuriko hayo.